Nimegundua changamoto kubwa kwenye miradi yetu ni kwamba gharama za ujenzi zinakuwa kubwa kwa sababu ya material. Watu wanaongeza gharama za material kuliko uhalisia wa material kwenye bei ya soko. Na kwa maana hiyo, yupo injinia anayelalamikiwa sana, mkurugenzi huyu injinia Mwakisu. Nikuombe sana, ni architect, architecture huyu ndo kitengo hiko cha engineering. Nimekuwa nikipokea malalamiko sana. Yeye ana michezo ya kuoverprice, yani gharama kama ni kitu kinauzwa 400,000 anapiga 600,000, 800,000. Sasa naomba mamlaka za nidhamu zimchukulie hatua. Hatutakubali kabisa kabisa, niwaambie. Katika utawala wangu sitakubali kuona kwamba miradi Mheshimiwa Rais anahangaika kuleta fedha alafu watu wachache tu kwa makusudi wanaamua kuondoa sifa ya wilaya hii, kuondoa sifa ya viongozi kwa maslahi yao binafsi. Hiyo haitakubalika. Lakini unakuta nyinyi mnaandaa estimated BOQ, labda tofali litauzwa kwa shilingi 2000. Engineer huyu anaenda kuambia andikeni shilingi 2000, wakati tofali unaweza kupata mpaka kwa 1700. Kwa hiyo mtu anafanya kwa makusudi na lazima kuna interest. Mradi wa kituo chetu cha afya cha Madanga amesimamia, lakini kaangalieni gharama za material. Gharama za material ziko kubwa. Na yeye ndo anashiriki kuambia hao wa mafundi kwamba ekeni tofali shilingi 2000, ili hali kwa Pangani tuna uwezo wa kupata tofali mpaka shilingi 1500. Kwa hiyo sisi hatutakubali. Lakini pia wapo watumishi ambao sio waadilifu.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.